Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Boris Johnson ashinda uchaguzi wa chama chake na sasa kuwa waziri mkuu mpya wa Uingereza. Iran imelaani mipango ya Uingereza kuongeza vikosi vya wanamaji katika Ghuba wakati sakata la meli inayoshikiliwa likiendelea. Tutakutana na Abdi Jama ambaye anatuelezea jinsi maisha yake yalivyobadilika baada ya kupata ajali.
Na michezoni, Morocco wajikatia tiketi ya robo fainali, huku michezo mingine miwili ikisalia katika mchakato wa kumtafuta mbabe wa mpira wa kikapu barani Afrika, Afrocan, ukiendelea nchini Mali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri mkuu mpya wa Uingereza atakuwa waziri wa mambo ya nje wa zamani Boris Johnson. Alikuwa anaelekea kushinda tangu mwanzo na sasa Johnson amepigiwa kura na kushinda kuwa kiongozi wa chama cha Conservative. Ataingia ofisini rasmi akiwa waziri mkuu kesho. Wajumbe wa chama chake wapatao theluthi mbili walimpigia kura na hivyo kumshinda waziri wa mambo ya nje wa sasa Jeremy Hunt. Katika hotuba yake ya ushindi, Johnson ameahidi kuiunganisha nchi na kuhakikisha anatekeleza Brexit ifikapo Oktoba 31. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Alikuwa wa kwanza kuingia lakini akamaliza wa pili. Ni wazi kuwa Jeremy Hunt ameshindwa na Boris Johnson kwa kura nyingi. Kwa wengi, waziri huyu wa mambo ya nje wa zamani alibeba sura ya Brexit, kiongozi mkuu wa kura ya kujitoa, na pengine hiyo imewavutia wengi kufikia theluthi mbili ya wajumbe wa Conservative waliomuunga mkono.
And we know the mantra of the campaign that has just
Tunajua msisimko wa kampeni ambao sasa umemalizika. Sasa ni kutekeleza Brexit, kuunganisha nchi na kumshinda Jeremy Corbyn, na hilo ndilo tunakwenda kufanya.
Jeremy Corbyn. And that is what we're going to do.
Tangazo la kiongozi mpya wa chama cha Conservatives lilitolewa hapa, lakini changamoto halisi inaanza kesho atakaposogea kona ya karibu tu pale Downing Street. Boris Johnson ameshasema ataiondoa Uingereza muungano wa Ulaya ifikapo mwishoni mwa Oktoba. Kama hatatekeleza hilo, muda wake kukaa Downing Street unaweza kuwa mdogo. Na ikiwa atafanikiwa lakini wakajitoa bila makubaliano, atakuwa anakabiliwa na si tu upinzani, lakini pia upinzani usio rasmi wa maafisa waandamizi wa serikali ya Theresa May wanaojiandaa kumpinga.
Kipaumbele gani cha kwanza utakachotekeleza, Bwana Johnson? Tunaelekea kujitoa bila makubaliano?
Na tayari ameshuhudia baadhi ya mawaziri wakijiuzulu. Waziri wa elimu alijiuzulu nusu saa tu kabla ya matokeo kutangazwa. Miezi kadhaa iliyopita, wabunge nyuma yangu katika bunge la Uingereza walimtoa Theresa May katika nafasi ya waziri mkuu. Sasa ushindi wa Boris Johnson katika nafasi hii unaenda sambamba na changamoto kadhaa, lakini moja ambayo anaonekana ana juhudi sana nayo ni kuhakikisha Uingereza inajitoa katika muungano wa Ulaya ifikapo Oktoba 31. Na kama je atafanikiwa, ushindani wa ndani, hilo litakuwa ni la kusubiri. Ujumbe wa pongezi hata hivyo tayari unamiminika kutoka kwa viongozi duniani. Rais wa Marekani Donald Trump ametweet atakuwa kiongozi mzuri sana. Huku rais wa tume ya Ulaya anaingia madarakani Ursula von der Leyen amesema yuko tayari kufanya kazi naye.
Natarajia kuwa na uhusiano mzuri naye kikazi. Kuna tofauti nyingi na mambo mengi magumu ya kuyakabili pamoja. Tunakabiliwa na changamoto pamoja mbele yetu.
Hatma kwa paka huyu wa Downing Street aitwaye Larry haijulikani, na hakika kwa nchi pia. Waziri mkuu mpya ana ushindi mwembamba kwa wengi, hata kwa chama kinachoongoza Ireland ya Kaskazini cha DUP. Boris Johnson anahamia hapa kesho, lakini haijajulikana wazi awamu yake itakuwa ndefu kwa muda gani. Zawadi Machibya, BBC.
Na safari ya waziri mkuu mpya Boris Johnson, waziri mkuu mteule, imefikaje hapa ilipofika? Waziri Hamsina anatueleza.
Ni moja kati ya watu maarufu kwenye siasa za Uingereza, mwanasiasa wa hadhi ya nyota, mtu anayefanya siasa kwa mfumo wa aina yake, kuanzia kama mwandishi wa habari, mbunge, meya na waziri wa mambo ya nje. Wengi walitabiri mapungufu na baadhi ya makosa yangemzuia kufika katika ngazi ya juu ya utawala.
Anafanya watu wawe huru, anajiweka katika nafasi sawa na wao, ni mtu wa watu, na hilo ndilo linamfanya kuwa maarufu. Lakini pia ni hodari, ni mchapakazi, mwenye nidhamu na mtu ambaye hakubali kwamba jambo haliwezi kufanyika.
Atakuwa waziri mkuu wa 20 aliyesoma katika shule mashuhuri ya Eton. Alisomea uandishi wa habari katika chuo kikuu cha Oxford na kujizolea umaarufu, ambapo alijiandaa kwa ulingo wa siasa. Alianza kama mbunge wa chama cha Conservative na baadaye meya wa jiji la London. Changamoto zilizomwandama katika safari yake zilimwongezea tu umaarufu na kumweka katika nafasi ya kuwa nyota. Wanaomuunga mkono wanasema mtindo wake wa uongozi ni ule wa kujenga mazingira ya hali ya kawaida, lakini ni mtu mwenye utata pia.
There is this real trust.
Haaminiki kwa kweli. Hajafanya alichotakiwa kufanya, hajasoma maelezo, hajashughulikia masuala, hajaweka nchi kwanza, lakini ameweka maslahi yake mbele.
Akiwa waziri wa mambo ya nje alipotosha kamati ya bunge kuhusu raia wa Uingereza mwenye asili ya Iran Nazanin Zaghari Ratcliffe kwamba alikuwa Iran kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari, kauli ambayo mumewe Nazanin alisema ilitumika kulazimisha kesi ya pili dhidi yake. Mwaka jana aliandika kwenye gazeti kwamba wanawake wa Kiislamu wanaovaa nikab wanakaa kama visanduku vya barua, na ni hivi karibuni tu alipoomba radhi kwa makala hiyo. Na mwaka 2002 akiwa mwandishi wa habari aliandika makala kuhusu tabasamu za tikiti maji za watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya historia yake yenye utata, amefanikiwa kupata ridhaa ya chama cha Conservative. Wanaamini yeye ni mshindi. Alipata wafuasi wengi wakati akiongoza kampeni za kujiondoa katika muungano wa Ulaya maarufu Brexit, na Brexit bado limebaki kuwa suala tete. Na waziri mkuu mpya atahitaji zaidi ya kupendeza machoni kwa watu katika kuongoza Uingereza. Wazir Khamsin, BBC.
Waziri Khamsin huyo akimzungumzia waziri mkuu mpya mteule wa hapa. Tuzungumze zaidi sasa na mchambuzi wetu wa masuala ya Brexit na siasa za Uingereza. Karibu sana Abdulaziz Jad. Watu wanasema Boris amepata ushindi na watu wengi walitarajia kwamba atashinda, lakini kuna baadhi ya wachambuzi wanasema si ushindi wa kishindo. Kwa nini?
Haya, nategemea unatizama kwa upande gani, kwa sababu kwa upande mmoja bado ni ushindi wa kishindo. Kura zake ni mara mbili ya mpinzani wake, amepata kura zaidi ya 96,000 wakati mpinzani wake ana 40,000. Kwa hiyo ni mara mbili ya upande huo, lakini wakati huo huo muda ulikuwa unamwacha huyu utata wake. Kadiri muda ulivyokuwa ukielekea ukingoni, watu walikuwa wanaanza kuelewa udhaifu wake, kura zilikuwa zikianza kupungua. Kwa hiyo alikuwa akipigwa na muda vile vile, lakini ameshinda.
Amesema kwamba ataunganisha Uingereza ambayo kwa kiasi kikubwa imegawanyika. Ataweza vipi kufanikisha hilo?
Hapo ni kitendawili kikubwa sana na ni kazi kubwa, na wachambuzi wa mambo wana shaka, sijui kama ataweza kuunganisha, kwa sababu changamoto za waziri mkuu aliondoka bado ziko pale pale. Ukienda kwa upande wa EU, wa suala la mpaka liko pale pale. Ndani ya bunge ana ukosefu wa bunge wa kutosha wa kupiga kura ambazo zitaweza kumuunga mkono. Tatizo liko pale pale, na bado ana matatizo mengine zaidi ya nje ya mipaka ya kimataifa. Kwa mfano matatizo ya wimbi ya hali ya hewa ya kivita na Iran sasa hivi. Kwa hiyo kuunganisha ni kazi ngumu sana, na ana siku 100 tu za kuweza kukamilisha zoezi lake.
Na ameweka wazi kwamba amesema ikifika Oktoba yeye atatoka iwe iweje. Lakini kuna mawaziri wameweka wazi kabisa kwamba wa chama chake cha Conservative kwamba hawataki kufanya naye Kazi.
kazi. Sawa sawa kabisa. Na tayari wanne wameshasema kwamba watajitoa. Wawili wameshajiuzulu na wawili wanaofuata wanasema atapoapishwa tu watajitoa. Hili ni pigo kwa sababu waziri mkuu wa mwanzo alipoingia hakuanza kupoteza mawaziri siku ya kwanza. Yeye ameanza kupoteza mawaziri siku ya kwanza.
Kwa si dalili nzuri sana. Na katika hotuba yake fupi aliyosema baada ya kushinda, alisema kwamba moja ya kazi kubwa ni kumwangamiza kisiasa mpinzani wa Labour Jeremy Corbyn. Alikuwa anamaanisha nini hapa? Anatarajia kunaweza kukaa na uchaguzi hivi karibuni?
Hilo litakuwa ni kosa la kistratejia kubwa akiweza kufika hatua ya kuingia katika uchaguzi mkuu, kwa sababu akishindwa kutoka katika EU ifikapo tarehe 31 Oktoba, kuna hatari kubwa ya kuingia katika uchaguzi mkuu, na ukiingia katika uchaguzi mkuu chama chake kitakuwa kimefeli mara ya tatu. Kwa hiyo Jeremy Corbyn atakuwa amekaa mkao wa kushinda
Na tukitizama wimbi la siasa za mrengo wa kulia, tumeona Marekani Trump alivyoingia, na conservative ndio ni za mrengo wa kulia, lakini unaona kuna kulia kati na kulia ndani zaidi.
ndani zaidi.
Kama limeingia kwa kasi, kwa nini
Unakumbuka kwamba hili wimbi lote ni wimbi linaongozwa na wimbi la utaifa. Brexit ni kutaka kujitoa katika EU na kuthibitisha utaifa zaidi. Kwa hiyo linakwenda mrengo wa kulia zaidi, na wakati huo huo lina chembe chembe hata za ukibaguzi ambazo zinaonyesha kwamba wanataka utaifa wao tu peke yao. Kwa hiyo huu ni wimbi hili bado ambalo linakwenda
limeteka sehemu nyingi za Ulaya na Marekani?
kabisa. Uingereza, Marekani pamoja na Italy sasa hivi tunaona wimbi hilo linachukua.
Abdulaziz Jad, shukran sana kwa kuwa nasi hapa. Nadhani tutazungumza zaidi kwa sababu Boris Johnson kesho anatarajia kuapishwa kwa waziri mkuu, na bila shaka tutapata mawili matatu kutoka kwa Jad hapa. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili na kujua kabisa kilichotokea hadi Boris Johnson kuwa waziri mkuu mteule wa Uingereza. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. China imetangaza kwamba waziri wake mkuu wa zamani Li Peng, mtu aliyeamrisha hatua za kuzima maandamano ya Tiananmen mwaka 1989, amefariki dunia. Alikuwa na umri wa miaka 90. Li Peng alihusika na siasa za China katika miaka ya 80 na 90, lakini hasa atakumbukwa kwa kuhusishwa na Tiananmen wakati wanajeshi waliopiga risasi na kuwaua mamia ya watu, pengine maelfu, ili kukomesha maandamano. Waziri wa fedha wa Kenya Henry Rotich ameachiliwa kwa dhamana ya fedha taslimu dola 150,000 baada ya kukanusha mahakamani zaidi ya mashtaka 10 kuhusiana na ufisadi. Bwana Rotich na katibu mkuu katika wizara hiyo Kamau Thugge wameamrishwa kusalimisha pasipoti zao ikiwa ni kati ya masharti ya kupewa dhamana. Hakimu Douglas Ogoti pia ameamuru wasifike katika ofisi za wizara ya fedha. Shirika la fedha duniani IMF limetabiri kwamba viwango vya kustawi kwa uchumi vitashuka mwaka huu na mwaka ujao. Shirika hilo linakadiria uchumi utastawi kwa asilimia 3.2 mwaka huu na kufikia asilimia 3.5 mwaka 2020. Katika mahojiano na BBC, mwanauchumi mkuu wa IMF Gita Gopinath ameelezea kuwa baadhi ya matatizo ni pamoja na uwezekano wa Uingereza kujiondoa katika muungano wa Ulaya pasipo na makubaliano yoyote. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Salamu za pongezi zinaendelea kumiminika kwa Boris Johnson kutoka kwa viongozi mbalimbali wakiwemo kutoka muungano wa Ulaya pamoja na Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye ametuma ujumbe kwenye Twitter akisema ni kiongozi mzuri sana. Iran imelaani mpango wa Uingereza wa kuongeza harakati zake za kijeshi katika eneo la bahari ya Ghuba ya Uajemi baada ya vikosi vya ulinzi vya Iran kuikamata meli iliyosajiliwa hapa Uingereza. Waziri wa mambo ya nje wa Iran amesema hawataki kutafuta ugomvi na Uingereza na wanataka kuwa na uhusiano wa kawaida, huku hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka katika eneo hilo. Uingereza inataka meli na mabaharia waliozuiliwa waachiliwe. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Hizi ni picha za watu waliozuiliwa baharini, mabaharia wa meli ya Stena Impero, Wahindi, Warusi, Mlatvia na Mfilipino. Picha hizi zimetolewa na Iran. Je, hivi ndiyo hali ilivyo ndani humo au ni kwa kuonesha tu? Baharia mmoja anasikika akisema, usiangalie kamera.
Na picha hii inaonekana tofauti, mabaharia wako pembeni huku afisa wa Iran akiwasimamia. Bendera ya Iran ndiyo inapepea hivi sasa. Meli hii ilizuiliwa. Kikosi cha Iran kilivamia meli hii. Siku hiyo manuari ya Uingereza iliyo Ghuba ilikuwa mbali sana kuweza kuwazuia wanajeshi hao. Mwisho wa mwezi huu, manuari nyingine ya kivita ya Uingereza itakuja kuungana na manuari hii ya HMS Montrose. Na hivi sasa Uingereza imetangaza mipango ya kuwekwa kikosi kitachoongozwa na Muungano wa Ulaya kulinda eneo hili la bahari. Tofauti na kikosi kilichopendekezwa na Marekani na mtizamo wake Marekani kwa uhasama wake zaidi kwa nchi ya Iran. Bungeni, waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Uingereza ameishtumu Iran kwa kufanya uharamia wa taifa.
Ikiwa Iran itaendelea na mwenendo huu, basi lazima wakubali kuwekwa kwa jeshi kubwa la nchi za magharibi katika mwambao wa bahari yao. Sio kwa sababu tunataka kuongeza hali ya wasiwasi, bali ni kwa sababu tu ya uhuru wa safari za baharini, na ni kanuni ambayo Uingereza na washirika wake daima wataitetea.
Yote haya yalianzia bahari ya mbali kabisa katika mwambao wa Gibraltar. Iran inaishutumu Uingereza kwa kufanya uharamia hapa. Meli hii iliyobeba mshehena mafuta Iran ilikamatwa na Uingereza Julai 4 kwa madai ya kukiuka vikwazo vya kuiuzia mafuta Syria. Iran ikaonya kwamba italipiza kisasi. Mjini Teheran, msemaji wa Iran ametoa ujumbe ulio wazi.
Kwa nchi zote zinazoitaka Iran kuiachia meli ya mafuta, tunawataka na wao waiambie Uingereza nayo ifanye vivyo hivyo.
Lakini mzozo huu mkubwa zaidi kuliko kuhusu mambo haya ya meli.
Nafikiri Iran inajihisi iko mashakani na ndio inafanya tu hivi, lakini bila kuchochea hali itakayopelekea kuchukuliwa hatua ya kijeshi.
Ni vigumu kusema nini kingine kitatokea, lakini kunahitajika mwafikiano ya kuiachia meli hii na abiria wake, na kila mtu anakubali kwamba kunahitajika kufanyika mazungumzo makubwa. Lakini Iran inasema haitoshiriki hadi pale vikwazo vitakavyoondolewa, hadi itakapoweza kusafirisha mafuta yake kupitia hapa hapa kwenye uwanja wao wenyewe. Suluma Kasim, BBC.
Naam, alizaliwa Somaliland na Abdi Jama, huyu namuona hapa, ameishi maisha yenye panda shuka. Alitoka Somaliland pamoja na familia yake wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe na kuishi Uingereza hapa akiwa na umri wa miaka 6. Akiwa na umri wa miaka 14 alipata ajali iliyobadilisha maisha yake kabisa. Sasa huyu ni bingwa wa mchezo wa kikapu hapa Ulaya. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Abdi Jama alitoka Somaliland akiwa na umri wa miaka 6 akitoroka vita. Alihamia Liverpool, Uingereza pamoja na familia yake kuanza maisha upya. Lakini miaka 8 baadaye ajali mbaya ikatokea.
Sitting on a windowsill, and basically the window was wide open.
Nilikuwa nimeketi kwenye ukingo wa dirisha. Nilikuwa na pazia hapo kwa sababu hakukuwa na upepo. Sikujua dirisha lilikuwa wazi, hivyo niliketi nikitaka kuegemea dirishani, lakini hapo nikaanguka. Nilipata fahamu baada ya majuma mawili hospitalini nikiwa nimevunjika mgongo.
Woke up 2 weeks later in hospital.
Ilikuwaje wakati uliamka na wakakuambia hutaweza kutembea tena?
I'm one of them people that believe in, things happen for a reason. And, even at
Mimi ni mmoja wa wanaoamini mambo yanatendeka kwa sababu fulani. Hata wakati huo nikiwa na umri wa miaka 14, nakumbuka wakati daktari bingwa, mwanasaikolojia na watu wengi walikuja. Mama yangu alikuwepo hapo, akaniambia sitatembea tena. Na fikra ya kwanza ilikuwa ni sawa, hata nina bahati kuwa hai. Kumbe nimekufa mara mbili katika kipindi hicho, lakini sikumbuki hayo yote, nilijua maisha yataendelea tu.
life goes on.
Jamaa alikuja shuleni, aliitwa Ade Oregbemi. Alikuwa katika timu ya Uingereza. Alinihimiza nijaribu mchezo wa kikapu na kumuona jamaa huyu akifanya vitu ambavyo mimi nisingeweza kufanya ili nistaajabisha. Nikaanza kujihusisha naye. Ndugu wa Afrika walikuwa wananionyesha mambo mapya.
Abdi amefanikiwa katika mchezo huo na kushinda tuzo nyingi.
So do you think you could have a...
Je, unadhani ungeweza kuwafikia yote haya iwapo ungekuwa Somaliland?
I'd say no. It'd be difficult because just let alone,
Ningesema la, isingewezekana. Sio tu kuwa mwanariadha, bali pia kuwa mtu mwenye ulemavu. Sidhani ningefikia yote haya.
Obviously being a GB athlete is...
Kusema uko katika timu ya Uingereza bila shaka ni jambo kubwa. Wanarahisisha maisha yenu vipi kama wanamichezo?
and to get that standard to a level that it should be.
Kufikia kiwango hicho, kusema unahitaji kuwaona walemavu kama wanariadha, wala sio tu watu wenye ulemavu. Kwangu mimi ningependa kurudi nyumbani, pengine niwe kocha wa timu ya Somaliland.
For myself. One day maybe coach the Somaliland team.
Abdi Jama huyo. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante Salim. Tunaanza na mpira wa kikapu ambapo mechi ya kufuzu robo fainali katika michuano ya kwanza ya ubingwa wa Afrika katika mpira wa kikapu Afrocan zinaendelea. Tayari mechi mbili zimechezwa, Morocco dhidi ya Guinea na Algeria dhidi ya Nigeria. Raia wa kaskazini mwa Afrika, Morocco na Algeria, sasa wamejihakikishia nafasi katika robo fainali. Mechi inayoendelea sasa ni ile ya Misri dhidi ya Chad. Chad wameshika mkia katika kundi lao cha katika michezo miwili hadi sasa, lakini ushambuliaji wao umepigiwa upatu na utawapa Misri wakati mgumu. Misri imeshinda mechi moja dhidi ya Guinea na kushindwa na Tunisia. Mechi nyingine itakayochezwa siku ya leo ni ile ya Kenya dhidi ya Ivory Coast. Kenya wataingia uwanjani wakiwa wameshinda mechi ya kihistoria dhidi ya Nigeria na kushindwa mechi moja. Imekuwa vigumu sana kutabiri nani atashinda mechi hii, kwani Kenya na Ivory Coast wanaonekana kuwa na timu zinazojituma. Tukielekea katika kandanda, Manchester United wameshuka nafasi 4 na kushikilia nafasi ya 6 katika orodha ya Forbes kila mwaka ya timu zenye thamani kubwa zaidi. Timu ya Dallas Cowboys inayocheza American football inaongoza na thamani ya dola bilioni 5 za Marekani, ikifuatwa na timu ya baseball New York Yankees ikiwa na dola bilioni 4. Real Madrid wako katika nafasi ya 3 wakifuatwa na Barcelona katika nafasi ya 4. Klabu zingine zinazocheza ligi kuu ya England ambazo ziko katika nafasi ya 50 bora ni Manchester City, Chelsea, Arsenal na Liverpool katika nafasi ya 45. Tukisalia katika kandanda, lakini tuelekee barani Afrika, katibu mkuu wa zamani wa shirikisho la kandanda la Botswana amepigwa marufuku ya maisha na shirikisho la kandanda duniani FIFA kwa kupokea rushwa. Moeketsi Kgotlele alipatikana na hatia ya kupokea rushwa ili kupanga matokeo katika mechi za kimataifa. Kesi dhidi ya Kgotlele ilianza Septemba mwaka jana kutokana na uchunguzi uliokuwa unaendelea dhidi ya Wilson Raj Perumal mwenye kujulikana sana kwa kupanga mechi. Sasa amepigwa marufuku maisha kwa shughuli zote zinazohusiana na kandanda katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Pia alitozwa faini ya dola 51,000 za Marekani. Na tukisalia viwanjani, nyota wa soka na mshambuliaji wa Juventus Cristiano Ronaldo hatokabiliwa na shtaka lolote baada ya kutuhumiwa kwa ubakaji. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Jumatatu, waendesha mashtaka wa Las Vegas wamesema madai hayo hayakuweza kuthibitishwa. Mwanamke mmoja alidai kuwa mchezaji huyo alimbaka katika hoteli moja mjini Las Vegas mwaka 2009. Hata hivyo, mwanamke huyo alikubaliana na nyota huyo kusuluhisha kesi hiyo kimya kimya nje ya mahakama mwaka 2010. Ni hayo tu katika michezo na katika taarifa zetu za leo. Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.